Hazitoshi au mnaogopa msipige kelele studio?
Asante sana. Sasa tunamshukuru Mungu tumeamka, tumeamshwa salama na tunafurahi sana kujumuika na nyie leo hapa kuongelea swala zima la mambo ya kelele kama sehemu ya uchafuzi wa mazingira pia.
Mhm. Asante. Mhm.
Tunashukuru sana. Kama nilivyosema awali, naitwa Edson Potas kutoka asasi ya Green Health na nimekuja na mwenzangu Anita kutoka asasi hiyo hiyo ya Green Health. Kwa leo tutaongelea kuhusu masuala ya kelele.
Okay. Mhm.
Mhm.
Ninatamani kufahamu tukizungumza hasa kelele tunamaanisha nini?
Ndio. Aha. Sasa kuna kitu kinaitwa sauti.
Mhm.
Sauti, kuna kitu kinaitwa mziki, alafu kuna kitu kinaitwa kelele.
Sawa.
Sasa kelele na yenyewe pia inatokana na sauti na mziki inaweza ikawa, lakini sasa shida inaanza mpangilio ukiwa hauko sawa au sauti ni kubwa sana.
Mhm. Okay.
Ehe, sasa sauti ikishaanza kuwa kubwa au mpangilio wa hizi sauti mbalimbali ziko tofauti, haziendani, zinatengeneza kitu kinaitwa kelele. Sasa hiyo ndio kelele, tunasema kitaalamu ni unwanted sound au harmful sound.
Okay. Okay.
Ehe, hiyo ndio kelele zenye madhara.
Kelele zenye madhara. Okay.
Kwa sababu kelele lazima itakuwa na madhara kwa sababu inaleta kitu kama disturbance hivi.
Mhm.
Kwa hiyo inakuwa inasumbua.
Mhm.
Huwezi ukakaa sehemu ya kelele na ukawa comfortable, ukawa na utulivu.
Ukawa na utulivu.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kelele ni kitu ambacho ni sauti ambazo zimeingiliana.
Mhm. Okay.
Mhm.
Tukisema kelele kama ambavyo tumeainisha, ni maeneo gani ambayo yanaonekana kuzalisha zaidi kelele kulingana na mazingira tunayoishi hasa kwa Watanzania? Anita.
Okay. Maeneo mengi ambayo yanaonekana yanazalisha kelele kwa kiwango kikubwa. Maeneo mengi ambayo yanaonyesha yanazalisha kelele kwa kiwango kikubwa ni kama vile labda kwenye guest house, misikiti, makanisa, kuna hata majumbani watu wanaweka loud muziki kwa sauti kubwa sana. Kwa hiyo kidogo inaleta disturbance kwenye mazingira.
Mhm. Okay.
Mhm. Nadhani changamoto pia kubwa sasa hivi sio lazima itoke kwenye mazingira au kwenye nyumba au kwenye, kuna changamoto pia ya uvaaji wa vifaa kusikiliza mziki, na hiyo pia tunasema ni chanzo cha kelele kama earphone, ear plugs na vitu vingine watu wanavaa sana sana vijana. Kwa hiyo pia na yenyewe inaweza kuwa ni chanzo cha kelele ambayo tunapata kwenye mazingira.
Mhm. Okay. Nilikuwa natamani tuelekee huko labda hapo baadaye kidogo.
Mm. Ndio,
Ninafahamu kwamba NEMC ndio ambayo ina jukumu kubwa la kwenye swala zima la utunzaji wa mazingira, na ninyi ni taasisi ya Green House ambao mmejikita kwenye swala zima la utunzaji wa mazingira kupitia katika nyanja mbalimbali.
ndio, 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 ndio,
Labda tufahamu hili tunapozungumza kuhusu swala zima la kelele, kama vile ambavyo Anita ameainisha vyanzo vya kelele katika maeneo mbalimbali.
ndio,
Labda tufahamu kwamba ninaamini mnafanya kazi kwa kushirikiana pia pamoja na NEMC ambayo ni Baraza la Mazingira hapa, usimamizi wa mazingira hapa nchini.
ndio, ndio,
Mathalan ametaja maeneo kama makanisa, misikiti, baa na maeneo mengine, na tunafahamu kwamba maeneo kama haya wanaendeshwa chini ya vibali, yaani mpaka mtu amiliki kanisa, mpaka taasisi miliki msikiti, mpaka mtu amiliki maeneo kama hayo ni lazima anapata vibali.
ndio, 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 ndio,
Ni kwa namna gani au mnaweza mkatoa ushauri kulingana na sasa upatikanaji wa vibali hivi na ufuatiliaji namna ambavyo shughuli hizi zinaendeshwa ili zisiweze kuleta athari kwa wale ambao wanazunguka maeneo haya?
ndio. Aha, sawa. Kwenye ishu ya vibali, nadhani tungekuwa na mtaalamu wa NEMC huenda angeelezea vizuri, lakini kwa upande wetu sisi asasi yetu tunajihusisha sana sana na kutoa elimu kuhusiana na haya maswala ambayo sasa elimu inaambatana na ushauri kwa taasisi.
Ndio. Mm.
Huenda NEMC wamekuwa na mambo mengi, labda wameshindwa kufuatilia kiundani, lakini huwa wanafuatilia.
Okay.
Sasa kwenye ushauri wetu kama asasi ya Green Health tungeshauri zaidi kama mtu anaanzisha sehemu, aidha ni nyumba ya ibada au ni klabu au ni bar. Sana sana wamefuatilia sana kwenye bar na klabu na wako vizuri kwenye kufuatilia, lakini kwenye nyumba za ibada pia bado tupo nyuma kidogo.
Mm. Yeah.
Sasa ingependekeza kwa kulingana na sisi tunapendekeza kidogo tuweke vifaa vya kunyonya sauti.
Mm-hmm.
Hiyo ni njia nzuri sana ya kupunguza kelele. Kwa hiyo tunaita sound proof. Nadhani ni nzuri pia kwenye nyumba kama za ibada kupunguza.
Okay.
Sio mpaka NEMC waje. Hili ni jukumu la kila Mtanzania kwenye jamii kuhakikisha kwamba jirani yako hapati changamoto ya kelele.
Sawa sawa. Mm-hmm. Sawa sawa.
Kwa hiyo tukiweka vya kunyonya sauti ni mojawapo ya njia nzuri kwenye nyumba zetu za ibada.
Mm-hmm. Okay. Nitarejea baadaye kwako. Kuna kitu ulizungumza kuhusiana na hasa tabia ya watu wengi ambao Wanapenda kusikiliza pia vitu kama ni kutumia earphone kwa sauti iliyo kubwa sana.
Sawa.
Lakini labda tutambue hivyo tunapoendelea kujifunza ni athari gani sasa ambazo zinatokana na kelele.
Kiukweli athari zipo za aina mbili. Ehe. Kuna athari za kupoteza uwezo wa kusikia kwa muda mfupi na muda mrefu, lakini pia kuna athari zingine ambazo ni nje ya masikio. Inaweza kusababisha matatizo ya moyo, inaweza kusababisha matatizo mengine ya kimwili, kutofanya kazi inavyotakiwa. Sana sana hata afya ya akili.
Okay.
Akili inafanya kazi vizuri sana kwenye utulivu. Sasa tunapokuwa kwenye mazingira ya kelele kila wakati, inaleta shida sana kwenye afya ya akili. Lakini pia nitaongelea kiupande wa masikio zaidi. Sasa kuna ile ya muda mfupi kwamba unapata kelele kwa muda mfupi unapoteza kusikia. Kwa mfano, wewe leo umetoka kazini, una kelele nyingi umesikiliza huko barabarani mpaka unafika nyumbani. Ukifika nyumbani utajikuta asubuhi ukiamka ukaendelea na sauti ya kwenye gari uliokuja nayo jana, utashangilia sauti ni kubwa.
Inakuendelea hapo.
Ehe, sasa unasema ni uwezo wa kusikia umeshuka, ndio kupoteza uwezo wa kusikia kwa muda mfupi. Kwamba umepata kelele kubwa na umepoteza uwezo wa kusikia kidogo. Lakini ule muda mrefu sasa tunasema sikio la kufa halisikii.
Alisikia dawa.
Jamani, sikio likishaharibika ni ngumu sana kulirudishia uwezo wake wa kusikia.
Okay.
Kwa hiyo tunajitahidi tuwezavyo tulilinde kabla halijapata shida. Sasa ndio nasema ni kupoteza uwezo wa kusikia kwa muda mrefu. Tunasema ni permanent hearing loss.
Okay.
Sasa kusikia kunasababishwa na vitu vingi, tukiachilia kelele. Sisi leo tumeongelea kelele tu. Kuna uzee, kuna mambo ya wanajeshi kule, labda mtu amepata mlipuko, labda una sauti, na kuna vitu vingine kama kemikali.
Sawa sawa.
Kuna mtu mwingine amekunywa dawa ambayo ni kali sana, inaharibu uwezo wa kusikia. Lakini hii inasababishwa na kelele, ndio tunaizungumzia sana leo.
Okay. Asante hada nikirejea kwako Anita, tunatamani kufahamu kelele zinaathiri kwa kiwango gani usikivu? Dada, natamani tujikite sana hapo pamoja na kwako Protas nitakaporejea, kwa sababu imeonekana kuwa ni changamoto pia hasa kwa vijana wengi ambao wanapendea zaidi kusikiliza kama ni muziki, hasa kwa kutumia vile vifaa. Ni kwa namna gani tufahamu kabisa kwa undani mchakato wa athari za usikivu, upotezwaji wa usikivu na una mchakato wake hasa ukoje ambao unakuwa umetokana na kelele?
Aha, sawa. Hapo tunaweza tukaangalia kwanza muundo wa sikio lenyewe ili tuweze kujua kwamba ni pati gani, yani ni sehemu gani ya sikio inayoenda kuharibiwa na kelele.
Sawa.
Sikio letu limegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna sikio la nje ambapo ndio linaonekana, alafu kuna sikio la kati, alafu kuna sikio la ndani. Kwenye sikio la nje ndio sehemu ambapo mawimbi ya sauti yanaingia. Kwa hiyo yakiingia kwenye sikio la nje yanapitia sikio la kati kwenda sikio la ndani. Kule kwenye sikio la ndani sasa kuna sehemu fulani ambapo ina cell ziko kwenye muundo wa vinyweleo, ambapo seli hizi sasa kazi yake kubwa ni kuweza kutafsiri yale mawimbi ya sauti kupeleka taarifa kwenye ubongo kwa ajili ya kufanyiwa utafsiri, yani ubongo uweze kujua kwamba ni sauti gani imekuja, ni aina gani ya sauti, ni ya kiwango gani.
Sawa.
Sasa pale ambapo mtu amekuwa labda amekaa kwenye mazingira ambayo amezungukwa labda kuna kelele nyingi sana au kelele za mara kwa mara, zinakuwa sasa zinapofika kwenye ile sikio la ndani, kinachofanyika pale ni kwamba hizo seli zenye ambazo ziko kwenye namna ya vinyweleo zinapopigwa na yale mawimbi ya sauti mara kwa mara, kwa hiyo zinakuwa na tabia ya kuinama na kuinuka, kuinama na kuinuka. Sasa ile kuinama na kuinuka, kuinama na kuinuka, kadiri unavyozidi kukaa kwenye hayo mazingira zinazidi kupoteza uwezo wake taratibu taratibu. Maana tumesema kazi yake kubwa ni kufanyaje? Ni kuweza kutafsiri yale mawimbi ya sauti kuwa taarifa ili kupeleka kwenye ubongo kwa ajili ya kufanyiwa utafsiriwaji.
Okay.
Sasa kadiri unavyozidi kuwa kwenye mazingira yenye kelele nyingi sana, ndo kadiri uwezo wa hizi cell wa kuweza kufanya kazi yake unazidi kupungua. Sasa kadiri unavyozidi kukaa kukaa kukaa, unazidi unakuta labda kwenye mtu labda anaongea tu ile kawaida, lakini unakuwa haumsikii. Hiyo ni ule inaanza kupotea yule uwezo wake, ndio amesema temporary na permanent.
Sawa sawa.
Sasa ile kwa muda mfupi sasa ndo unaanza kidogo kidogo bila mtu kujua. Kwa hiyo inakuwa inakuja hivyo taratibu taratibu mpaka mtu anakuja kugundua, ndo anajikuta kwamba hasikii kabisa.
Okay.
Ambapo kwenye mtu hasikii kabisa ni vile vinyweleo sasa, vile ambapo ndo hizo seli ambazo kwenye mfumo wa vinyweleo zinakuwa zimelala kabisa, zimeshindwa kufanya ile kazi yake.
Okay.
Unakuta mtu anapoteza ule uwezo wake wa kusikia.
Okay. Asante Protas, kwa hiki ambacho amekiainisha Anita, inachukua muda gani kwa mtu kuweza kupoteza usikivu?
Ndio. Aha.
Yes.
Sasa inategemeana na intensity ya sauti, tunasema ule uzito au nguvu ya sauti yenyewe. Sauti unaweza ukapoteza siku hiyo hiyo.
Okay.
Mfano umepata mlio wa risasi, mlipuko ambao una sauti kubwa sana, zile nywele, zile seli ambazo zinafanana na nywele zinaweza zikaharibika zote.
Mm. Kubwa sana. Okay.
Lakini mara nyingi sisi kwenye jamii inatokea taratibu taratibu. Ni ngumu sana kusema ni muda gani, kwa sababu wengine wanapoteza uzeeni, wengine wanapoteza wakiwa vijana. Ni kulingana na mwingiliano wako na sehemu zenye kelele. Kwa mfano, unakuta mtu anafanya kazi kwenye eneo lenye kelele sana, unakuta inaweza kuchukua muda mfupi sana mpaka uwezo wake wa kusikia ukaisha.
Mm-hmm. Okay.
Lakini unakuta mtu yeye afanye sehemu kama hizo, lakini ana matumizi mabaya ya earphone au headphone, inaweza ikamuongezea tatizo kwa muda mfupi, naye akapata changamoto.
Mm-hmm. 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 Okay.
Au unakuta mtu, si unajua siku hizi mtu akiwa na geto, kitu cha kwanza kufanya ni kununua mziki.
Ndio. Muziki. Vijana mnaita muziki mnene.
Vijana mziki mnene. Kwa hiyo wana kila aina, kuna mwingine mkubwa, mwingine mrefu. Sasa unakuta chumba hiki anapiga, chumba hiki anapiga, chumba hiki anapiga. Sasa ule mjumuiko hizo sauti ni kelele pia. Kwa mazingira kama haya pia yanachochea kupoteza uwezo wa kusikia kwa muda mfupi.
Okay.
Lakini pia kuna watu wanafanya kazi ndogo ndogo za kugonga gonga, nao pia wanakuwa wanapata kelele, na wenyewe pia inachochea uwezo wa kusikia upungue katika muda mfupi.
Mm.
Kwa hiyo ni ngumu kusema ni kwa muda gani mtu atapoteza uwezo wa kusikia, lakini kulingana na interaction yake na mazingira, mwingiliano wake na sehemu zenye kelele.
Okay. Okay.
Labda ni mtu wa kwenda sana klabu, mtu wa kwenda sana bar, kwa hiyo na yenyewe pia inaleta tatizo linakuja.
Mm. Mm.
Ukiona unapoteza kusikia, utoki damu, kichwa hakiumi wala nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni ngumu mtu kujua kama anapoteza kusikia mpaka aende akachekiwe.
Mm-hmm. Ah. Okay.
Kwa watu wengi hawajui kama anapoteza kusikia mpaka anafikia umri anaanza kupata shida kuongea, mpaka akuwekee sikio ndo akusikie, mpaka angalie midomo yako inaendaje ndo aweze kuelewa.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hizo ni dalili pia ambazo kuona kama uwezo umeshuka.
Okay.
Ndio.
Ni kundi gani ambalo lipo kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata athari za usikivu?
Na nashukuru sana kwa hilo swali. Kwa sasa hivi kundi lililo kwenye hatari kubwa sana ni vijana.
Okay.
Matumizi mabaya ya earphone na earplug na headphone na vifaa vyovyote vile.
Mm. Sawa sawa.
Vipo vifaa vya aina nyingi, design tofauti na ni vingi sana. Lakini je, vimethibitishwa?
Mm.
Lakini je, vina uwezo wa kuchuja sauti na kuleta sauti ambayo ina afya kwenye masikio? Kwa hiyo vingi unakuta havina, na vingi havina quality ambayo iko recommended.
Mm.
Sasa mfano mzuri, unakuta mtu ameweka earphone sehemu yenye kelele, anaamini kwamba ile earphone inapunguza zile kelele, anakuwa busy na muziki wake, lakini kitaalamu anaongeza tatizo mara mbili, kwa sababu kelele ya nje bado inaingia ndani, anaongeza na ya muziki kwa sauti kubwa.
Mm-hmm. Oh. Inaingia ndani. Okay.
Kuna sheria moja 60 by 60 by 60 au 60 by 60.
Mm.
Tunashauri mtu asikilize muziki chini ya dakika 60, aache apumzike, lakini katika chini ya dakika 60 asikilize hiyo muziki chini ya asilimia 60 ya sauti ya hicho kifaa.
Mm.
Kwa unakuta simu ukipandisha kuanzia asilimia 70 inabadilika rangi, inakuambia, inakupa warning kwamba unasikiliza katika kiwango ambacho sio salama, lakini watu tunaongeza mpaka ule mshale unaenda mwisho, mkito uingie vizuri.
Ah, okay. Mwisho kabisa.
Kwa mwisho wa siku inaleta changamoto sana. Kwa kundi lingine ni watu wanaofanya kazi kwenye mazingira yenye kelele, ujenzi na kwenye viwanda.
Okay. Mm. Sawa sawa.
Ndio maana leo hii Anita amekuja na vifaa hivyo vya earplug, tunaita ni vifaa vya kuzuia kelele, ambao vifaa hivi ndio tunawashauri wale watu ambao wanafanya kazi kwenye sehemu zenye kelele sana kama viwandani. Mara nyingi si watu hawavai mpaka wakaguliwe na NEMC labda au OSHA, ndio unakuta wanavaa, lakini tunashauriwa kuvaa kila wakati kama unahisi eneo lako lina kelele.
Mm. Okay.
Asante sana. Nadhani hivyo ndio vya msingi kwenye makundi ambayo yapo hatarini zaidi.
Okay. Asante. Tukirejea kwa Anita, pamoja na athari za kelele, tukijikita kwenye usikivu, ni athari gani zingine za kiafya ambazo zinaweza kusababishwa na kelele?
Aha. Athari nyingine ya kiafya ambayo inaweza ikasababishwa na kelele, athari ya kwanza ni mental health, yani ule matatizo ya akili, afya ya akili.
Afya ya akili.
Ehe.
Okay.
Kwa hiyo hii afya ya akili, yani unapokaa kwenye makelele mengi sana, kuna ule ubongo unakuwa unachoka. Kwanza unachoka, hata ile unashindwa, yani hata kama una kazi za kufanya, unashindwa kufanya kazi kwa ubora unaotakiwa.
Okay.
Kwa hiyo ile afya ya akili inakuwa inaharibiwa kutokana na kelele.
Mm. Okay.
Na athari nyingine pia huenda kama ziko.
Athari zingine zipo, kama nilivyoongelea, inachochea matatizo. Kama mtu ulikuwa tayari una tatizo la moyo au hauna, inaweza ikachochea pia ikaleta hiyo shida, kwa sababu sauti pia ina tabia ya kuwa na vibration.
Okay.
Sauti ina vitu viwili, ina mawimbi na ina vibration.
Mawimbi yale.
Kwa vibration pia ikiwa ni kubwa ile sauti inaweza ikaleta shida kama kwa mtu ana tatizo tayari la moyo, au ikachochea, au inaweza ikalianzisha na matatizo mengine mengi, lakini ni ngumu kuyataja kwa sababu bado watu wanafanya utafiti na hawajaonyesha uhusiano wa moja kwa moja.
Okay.
Uhusiano uliopo moja kwa moja ni kupoteza uwezo wa kusikia.
Okay.
Hivi vitu tunasema tu kwa sababu vinachochea, lakini ni ngumu sana kuonesha uhusiano wa moja kwa moja.
Vipi kuhusu swala zima la ukosefu wa usingizi?
Asante sana. Hiyo tunasema ni nadhani ni kitu cha msingi sana umekiongelea. Ni one of the problem. Kelele ikiingia kwenye masikio, tunasema ina tabia ya kukaa humo ndani. Masikio yana absorb. Sasa usiku kwa mtu ambaye amekaa muda mrefu kwenye kelele, lazima atapoteza ule uwezo wa kusinzia vizuri. Tunasema usingizi wake utakuwa disturbed, sleep disturbance.
Kulala vizuri.
Kwa hiyo kelele pia inachochea kwa namna moja au nyingine kukosa uwezo wa kusinzia. Na utaiona kwa mtu ambaye anafanya kazi kwenye kelele nyingi, ni mtu ambaye kwanza anakuwa na mental health pia inasababisha umeona kukosa usingizi. Kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye hajalala vizuri usiku kwa sababu ya kelele za jana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna utafiti pia tumekuwa tunaona watu wanafanya na imeonyesha uhusiano uliopo kwamba mtu ambaye anafanya kazi kwenye maeneo yenye kelele sana, usingizi wake pia sio mzuri. Anakuwa anashtuka shtuka usiku na vitu kama hivyo.
Okay. Okay, shukrani. Nikirejea kwako pia Anita, tukiendelea kupata hii elimu kwa sababu ya kile ambacho kimeendelea kuainishwa, tunatamani sasa kufahamu ni dalili zipi ambazo zitaonyesha, kwa sababu tumejikita pia zaidi kwenye changamoto ya usikivu. Ni dalili gani ambazo tunaweza tukaziona kwa mtu ambaye tayari ameshaanza kupata tatizo la usikivu, aidha ameshaanza kupata hiyo shida au tayari ana shida ambayo tayari imeshamkuta tatizo la usikivu kutokana na kelele?
Okay, sawa. Dalili ya kwanza naweza nikasema kwamba mtu huyo ataona, yani kuna baadhi ya kazi hawezi kuzifanya vizuri. Maana kuna baadhi ya kazi natakiwa mtu uzifanye katika hali ya utulivu, yani akili ikiwa imetulia. Sasa kuna baadhi ya kazi atashindwa kuzifanya, maana kuna itakuwa labda yani kama alivyosema mwalimu hapa kwamba anakuwa na shida ya kwamba anaweza akakaa afu anasikia kelele kelele. Kwa hiyo kidogo kuna namna ufanisi wa kazi unapungua.
Oh.
Alafu pia dalili ya pili ni
Labda Protas naweza kaziongelea pia.
Anaweza nikaongezea kwenye hiyo kelele, kitaalamu tunaita tinnitus.
Okay.
Ulishawahi kupigwa kelele kwa muda mrefu alafu baadaye ukasikia kama kuna kasauti kanalia?
Kama si kama kuna mdudu ndani hivi.
Yeah. Kwa tinnitus, wengine wanatamka tinnitus. Sasa tinnitus ni dalili mojawapo ya kuonyesha kwamba unaanza kupata hilo tatizo. Kwa hiyo unakuta umekaa sehemu umetulia, lakini unasikia ile sauti. Tunawashauri sana watu waende wakapime. Kuna hizi huduma za audiometry, unaenda unapimwa na zinachukua dakika 15 mpaka 20. Ni ngumu sana kujua unapoteza uwezo wa kusikia mpaka ifikie hatua sasa imekuwa ni serious.
Sawa sawa.
Ikiwa serious utaona tu mwenyewe. Mtu ambaye anapata shida ya kusikia atakuwa anageuza sana upande wa sikio. Unakuta sasa sometimes sikio moja ndo linakufa, lingine bado linasikia vizuri.
Inakuwa zima, okay.
Unaenda usikia vizuri unakuta anapata shida kusikiliza. Mfano ukiongea itabidi nisogeze la kushoto nikusikie, au niangalie kwa umakini midomo yako inasemaje.
Kwa jicho sikio lingine, sawa sawa.
Lakini dalili nyingine ninakuwa naongea kwa sauti sana kwa sababu sauti yangu sisikii.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni dalili ambayo inaonyesha kwamba mtu ameweza kupata tatizo. Lakini tunawashauri watu kwa sababu wengi hawajui na ni ngumu sana kunotice. Kwa hiyo ni bora mtu aende akapime, angalie uwezo wake wa kusikia umefikia wapi, na watamwambia sababu ya kupoteza wa kusikia ni hii au hii, ambayo ataweza kui control kwenye maisha yake ya kila siku.
Okay. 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 Asante. Kuna wadau wanaendelea kututumia ujumbe hapa.
Ndio.
Kuna rafiki anasema anaitwa Simon, yuko Kigoma. Anasema asanteni kwa mada nzuri na elimu inayotusaidia. Anasema yeye ni kijana anapenda sana kutumia headphone kusikiliza muziki.
Ndio.
Anauliza je, kama hawezi kuacha kutumia lakini kuna headphone ambazo zimetengenezwa zina sponji, je, zinaweza zikasaidia kuondoa tatizo la usikivu?
Asante sana. Of course ni kweli. Na juzi nilikuwa naulizia hizo headphone. Kuna headphone ambazo zimetengenezwa kiutaalamu. Kwanza zinaitwa noise cancellation headphone, cancelling headphone.
Okay.
Kwa hiyo ni ambayo ina kwanza kabisa ukiwa kwenye maeneo ambayo kuna kelele nje, ina uwezo wa kuchuja zile sauti za nje usizisikie ndani.
Inazicancel.
Mhm.
Hiyo ni nzuri kwa sababu changamoto kubwa ni zinaingia na bado mtu anaongeza sauti, lakini hizi headphone zenyewe zinapunguza sauti ya nje.
Okay.
Lakini changamoto inakuja wapi? Ikicancel sauti za nje haimaanishi inapunguza sana tatizo la ndani. Njia pekee ya huyo Simon na wengine wote kupunguza athari za hiyo ni kupunguza muda na masaa ya kusikiliza mziki kwenye hivyo vifaa.
Mhm. Okay.
Tumesema hakikisha anasikiliza chini ya dakika 60 na asikilize kwa sauti ambayo ni ndogo sana.
Mhm.
Kwa hiyo unaweza ukasikiliza dakika 60 ukaenda ukapumzika, ukaja baadaye ukasikiliza tena.
Mhm.
Kwa tunamshauri Simon na wengine kwamba hizo headphones zikiwa zina sponge, hiyo ni for comfortability, sikio la nje lisiume.
Okay.
Lakini sauti inayoingia ndani bado, na kupata ambayo ina quality nzuri ni gharama, kwa sababu zingine unakuta inauzwa milioni 1 ambayo ina standard, universal standard, international standard ya kwa unakuta Sony, kampuni la Sony linatengeneza headphones ambazo ni nzuri sana na zinalinda masikio.
Mhm. Oh. Milioni 1. Sawa sawa.
Ile unaweza kusikiliza hata zaidi ya dakika 60, lakini zina gharama sana.
Mhm.
Hizi tulizonazo ni gharama bei nafuu na hazina kiwango.
Bei nafuu.
Kwa hiyo ukisikiliza kwa muda mrefu unapata tatizo.
Mhm.
Kwa mimi cha kumshauri Simon na watu wengine apunguze muda wa kusikiliza.
Okay. Mhm. Ikiwezekana aache kabisa au atumie kawaida.
Akiwezekana, asante sana madam.
Okay.
Ikiwezekana tuache kabisa.
Sawa sawa.
Tuache kabisa. Tumia hata mziki wa kwenye simu, weka simu sikiliza.
Okay. Asante. Wakati tunaendelea kujifunza na kuelekea mwishoni, Anita, labda turejee kwako wewe kama mdau wa mazingira na mtaalam pia katika sekta ya afya. Ni mikakati gani ambayo tunaweza tukaiweka sasa, mikakati endelevu ambayo inaweza ikasaidia kupunguza tatizo la kelele katika maeneo tunayoishi?
Asante sana. Kama alivyosema mwenzangu hapo awali, tunaangalia vile vyanzo na namna gani ya kuweza kuvipunguza vile vyanzo vya kelele. Cha kwanza nilikuwa na shauri kuwepo na vile vifaa ambavyo vinaweza vikawa na ule uwezo wa kunyonya sauti ndani ya nyumba.
Mm.
Mfano kama kwenye clubs kunakuwa na kelele nyingi sana. Kwa hiyo labda vile vifaa vikiwepo ndani ya hizo nyumba zinakuwa na uwezo wa kunyonya zile sauti na kuweza kupunguza ile nini sauti ambazo zinatoka nje.
Sawa sawa.
Njia ya pili ambayo tunaweza tukaitumia ni kwa wale ambao wanatumia hizi earphone, AirPods, wale pale ni kama hivyo kupunguza kutumia ndani ya dakika 60, lakini kiwango kiwe chini ya 60% ya sauti ambayo watakuwa wameiweka ndani ya simu zao. Hiyo ni njia ya pili. Njia nyingine pia kuwepo na kupumzika. Yaani unaweza ukasikiliza hizo dakika 60 lakini usipumzike ukaenda tena kwenye eneo lingine lenye kelele tena.
Mm.
Hiyo bado sio njia.
Sawa sawa.
Lazima usikilize, lakini baada ya kusikiliza hizo dakika 60 upate muda wa kupumzika au kuwa kwenye mazingira ambayo yako yametulia tulia fulani hivi. Ehe. Na njia nyingine ndio hiyo ya kuvaa hizi nini vile vifaa vya kuvaa masikioni. Kwa mfano kama kwenye wale ambao wanafanya kazi kwenye wale wanagongesha vyuma, wanapasua mawe, wavae.
Mhm. Viwandani.
Ehe, kwa hiyo wavae hivi vifaa vya masikioni ili kuweza kupunguza hizi kelele ambazo zinatoka nje.
Okay. Mhm. Okay. Asante sana.
Ndio.
Kwa nyongeza hapo, nadhani ninawaasa Watanzania ni muda sasa wa kuacha kuwa binafsi kwenye masuala ya kelele, kwa sababu sasa hivi kila mtu anataka awe na sauti kubwa nyumbani kwake.
Mhm.
Wengine ukuta tu muziki asikilizi, anataka tu aonekane ana muziki ndani, lakini analeta shida kwenye masikio yake.
Na muziki humo ndani.
Na changamoto nyingine sasa hivi kuna watoto wachanga na watoto wadogo.
Yes.
Kwa unakuta mtu nyumba yake na sauti kubwa na wagonjwa pia, au kwa jirani wapo.
Na wagonjwa pia. Yes.
Kwa hiyo ajali kama kuna majirani, na mbaya zaidi ajali kuhusu afya yake, anaweka sauti kubwa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kila Mtanzania ajaribu kulinda masikio ya mwenzake na ya kwake mwenyewe.
Okay.
Na watu wengine pia ni wale wanaofanya kazi kwenye maeneo yenye kelele.
Sawa sawa.
Mara nyingi ukivaa hizi earplug ukiwa unafanya kazi, ile kazi unaona kama vile inakusumbua.
Mhm. Mhm.
Lakini tunawashauri acha tu ikusumbue kwa muda mfupi ili uwe salama.
Ili uwe salama. Sawa sawa.
Ndio. Kwa ni ushauri wetu huo.
Asante. Nimeona kuna jumbe nyingi pia kutoka kwa wadau, lakini mojawapo wengi wanawaza pia kulingana na utafutaji wa riziki katika maeneo mbalimbali, kuna mazingira mengine ambayo kelele hazizuiliki.
Ndio.
Kuna rafiki ametuma ujumbe hapo, anasema yeye anafanya kazi Kariakoo, ni mfanyabiashara.
Ndio. Ndio.
Sasa anajiuliza kwamba katika yale mazingira kiuhalisia ni maeneo ambayo kiuhalisia na kelele siku nzima tangu asubuhi mpaka jioni. Hasa anauliza, anasema mnaniweka njia panda, nitawezaje kuvaa earphone Wakati huo anazungumza na mteja anaweza kumuuzia bidhaa. Katika hali ya kawaida ipo njia panda kwamba anawezaje kuwa katika mazingira salama lakini bado akitafuta riziki.
Namshukuru sana kwa hilo swali zuri.
Ndio.
Kwenye maeneo ambayo yana kelele sana, watu wanaofanya kazi. Nadhani leo tumeongelea sana wale ambao walikuwa wanafanya kazi zile husika, lakini kuna wale ambao wanazunguka. Nadhani ni mfano mzuri ni kama yeye. Yeye itakuwa ngumu kuvaa hizi earphone kwa sababu anatakiwa kuhudumia wateja kama alivyosema.
Okay.
Tunachomshauri ni apate mapumziko. Muda wa saa 8, muda wa chai, muda wa chakula cha jioni, atoke lile eneo, aende apate chakula mbali, sehemu ambayo ina kelele.
Oh.
Unajua ukipata dakika 15 za mapumziko ya zile kelele inasaidia kurudisha ni kama masikio yanapumua tuseme, unayapa uaweni, eh?
Kupumua. Okay.
Kwa hiyo sasa ule muda wa mapumziko labda dakika 15 dakika 30 za maeneo yake ya kazi, anaenda kula au kupata chai, atoke kidogo.
Okay.
Atoke kidogo. Ushauri mwingine naweza nikampa ni usiku au akitoka kazini asiende tena sehemu yenye kelele, kwa sababu zile kelele zina tabia, ukitoka pale kwenye kelele bado zinakuwa kwenye masikio.
Okay.
Inahitaji upate mapumziko ili zitoke, kesho yaanze upya. Kwa hiyo anahitaji kuwa na mapumziko ya kutosha na anahitaji kuwa na muda katikati ya kazi wa kwenda mbali na hilo eneo.
Okay.
Muda mzuri ni wa chakula, hawezi kuacha kazi aende huko kupata mapumziko.
Sawa sawa.
Kwa muda wa chakula ajitahidi aende kula sehemu ya mbali kidogo.
Okay. Tunapoelekea kuhitimisha, taasisi ya Green House inatoa elimu kwa kiwango gani, aidha kushirikiana na wadau wengine wa mazingira na maendeleo ili kuendelea kufanya Tanzania iwe salama?
Green Health ni kwanza ni club kwa baadhi ya maeneo. Kwa tuna vyuo ambavyo ni ipo kama club, ukiachia kama organization kubwa.
Okay.
Kwa ni organization, lakini pia kwenye baadhi ya vyuo kama Muhimbili tuna club.
Okay.
Kwa ni club ambayo imekuwa ikitumia wanafunzi na walimu kutoa elimu kwa jamii ya vitu mbalimbali. Sana sana ni elimu ambazo ni za afya, afya kinga, vitu ambavyo zikaleta shida kwa Mtanzania, kwa jamii.
Okay. Okay. Okay.
Sasa kuna sehemu mbili, kuna afya tiba, afya kinga. Tunasema afya, tunasema bora
Kinga kuliko tiba.
Kinga ni bora kuliko tiba.
kinga ni bora kuliko tiba.
Naam.
Sasa tumewekeza kwenye kuelimisha kuhusu kinga ili tupunguze matatizo ya kiafya.
Okay. Asante sana.
Asante sana.
Anita, naamini pia una kitu kwa dakika moja cha kuzungumza tunapoagana na mtazamaji na msikilizaji, hasa hamasa ya kuzuia makelele ili tuwe na Tanzania iliyo salama.
Sawa, mimi kwa kumalizia hapo ninaweza nikasema kwamba swala la kelele linaepukika kwa 100% na kuepuka kitu ni bora kuliko, kama tulivyosema kwamba kinga ni bora kuliko tiba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nashauri, ushauri wangu wa mwisho ni kwamba Watanzania tuchukulie hatua hili swala, maana hii athari ya kelele inakuwa ni kama kitu ambacho kinakuua bila wewe kujua, yaani unakuja kujua yani umeshachelewa sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na waasa tuchukue tahadhari katika hayo yote, katika vitu vya kuzuia na namna ya kuweza kuepuka kabisa madhara yanayotokana na kelele.
Asante sana. Okay. Asante sana Anita pamoja na Protas kwa elimu ambayo umetupatia siku ya leo. Tunaamini itakuwa na tija kwa Watanzania, tukaenda kuwa na Tanzania iliyo salama. Asanteni kwa kuja.
Asante sana.
Asante sana.
Asante. Basi tunakushukuru sana rafiki mtazamaji na msikilizaji ambao umetenga muda wa kuwa pamoja nasi. Tumejifunza kuhusiana na swala zima la madhara ya kelele, na tunaamini Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC linafanya majukumu yake pamoja na kuwawajibisha wale ambao wanasababisha athari za makelele na utunzaji wa mazingira kwa ujumla wake. Lakini jukumu hili namba moja linaanza na wewe Mtanzania, ukatimiza jukumu lako kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa salama kwa kufuata sheria zile na kanuni za afya, ili ukaendelee kuwa salama kwako wewe, familia yako, jamii na taifa kwa ujumla wake. Tunahitimisha hivyo tukiamini kwamba elimu hii itakusaidia na kubadilisha mwelekeo wako na kuendelea kutunza afya yako pamoja na swala zima la kelele na usikivu, ukaendelee kuwa salama. Kwa niaba ya timu ya Anza na Bwana, asante kwa kuwa pamoja nasi. Jina langu ni Aniva Mongola, niko naye Abishagi Mpoki. Shukrani pia kwa Justin Makoba na Ezra Julius ambao wameshiriki kukuletea matangazo haya. Tulikuwa na Anita Makibonya pamoja na Edson Pratos ambao wametoka katika taasisi ya Greenhouse, ambao wao ni wadau wa mazingira ambao wamekuwa hapa kutusaidia kupata elimu. Ninakutakia wakati mwema na asante kwa kuchagua Hope Channel Tanzania pamoja na AWR Tanzania na Rock FM. Ukawe na wakati mwema na kwa heri kwa sasa.